Kwenye nchi yetu kwa muda mrefu sana, na ni tatizo ambalo limeathiri nguvu kazi ya taifa, vijana, hata watu wazima, kwa sababu kijana baadaye anakuwa mtu mzima. Watoto wa shule, wanafunzi walijiingiza sana kwa kiwango kikubwa huko, na tumepoteza hata wasomi ambao tulikuwa tunawatarajia waje wasaidie nchi kuleta uchumi. Lakini ninaipongeza sana serikali kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona advanced methods, yani mbinu mpya za kudhibiti madawa ya kulevya zilizokuwa madawa yaleta shida. Sasa hivi serikali imedhibiti kwa kiwango kikubwa, na tumemwona hata yule mtendaji, kamishna wa yule mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya nchini anaitwa Aretas Lyimo. Nimemwona mara kadhaa akiwa anatangaza yale madawa ambayo yanatoka nje yanayoingizwa nchini, wakiwa wanayakamata aidha kwenye majumba ama airports, kwenye vipenyo ama kwenye maeneo mbalimbali. Hili kwa kweli limetusaidia sana katika kuzuia na kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Lakini pia hata zile centers za kuwahudumia wale walioathirika. Kuna moja yuko hapa Dodoma, nyingine pale hospitali ya Mwananyamala. Kwa kweli wamejitahidi sana kuwahudumia, kuwatibu. Wenyewe wanasema kuwaondoa wale waraibu wale wa madawa ya kulevya, kuwatoa kwenye lile wimbi ambalo walikuwa wameingia. Lakini tunakoelekea hapa kuna hii wiki ya kuzuia madawa ya kulevya ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha siku hiyo kesho. Tunaungana na Mheshimiwa Rais katika kukemea na katika kuzuia madawa haya, na tunampongeza kwa yeye kujitokeza moja kwa moja kuwa yeye ndio mgeni rasmi. Litaleta attention kubwa. Lakini tunampongeza kwa efforts nyingi ambazo ameendelea kuziweka, resources kwa ajili ya kuhakikisha pamoja na manpower katika kuhakikisha madawa ya kulevya yanakomeshwa hapa nchini.
Kwa jina naitwa Sofia Mwakagenda, ni nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kimsingi madawa ya kulevya ni mabaya kwa taifa letu, na ripoti imewasilishwa bungeni, madhara ni makubwa na wanaoathirika zaidi ni vijana na mabinti, na hiyo hivyo kuonesha jinsi gani ambavyo tutakuwa na kizazi baadaye, kwa sababu kama baba tutakuwa na baba, tutakuwa na mama wa baadaye, tuna maana watoto wetu watakuwa kwenye hali mbaya. Lakini sio tu hivyo, mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu kesho ni maadhimisho na tunatambua kabisa kwamba madhara haya yanaenda kuathiri taifa letu. Tunaomba serikali iweke nguvu zaidi kuzuia madawa ya kulevya na adhabu itolewe mapema. Tunafahamu kabisa inapochukua muda mrefu watu hawezi kuona kwamba fulani alikosea na akaadhibiwa. Lakini kuna hizi energy drink ambazo zinaingia kwa njia za panya kutoka nchi za jirani. Tunaomba ziweze kuzuiliwa kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza kuathiri, ni sasa na madawa ya kulevya ambayo pia tunaamini yanaathiri vijana. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kusimamia, tunapomaliza bunge basi hizi siku zinazobaki tuhakikishe kwamba yale ambayo yamesemwa na wabunge na yamesemwa na madiwani yaweze kurekebishika.
Mimi naitwa Mohamed Said Issa, ni mbunge wa jimbo la Konde Pemba kule kaskazini Pemba. Kwa kweli swala la madawa ya kulevya ni swala ambalo linahitajika liwekewe mkazo katika hali ya kulikataza, kulipinga na kuhakikisha wananchi wanauelewa wa kutosha madhara yatokanayo na madawa ya kulevya. Swala la kufanya makongamano, mikutano ni swala kubwa sana ambayo ni elimu kwa wananchi. Kama taifa, wananchi wanapojiingiza kwenye madawa ya kulevya inaelekea kwenye kupoteza nguvu kazi za nchi, lakini pia kuleta umaskini kwenye familia ambayo itakuwa na kijana ambaye amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Sasa jambo kama hili ni jambo ambalo la kupingwa kuanzia na mtu mmoja mmoja, vikundi, lakini na serikali. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kulisimamia kwa dhati na kuona kwamba endapo litaendelea kufanyika kwa wale watu wabaya ambao wanaingiza madawa ya kulevya nchini, basi linaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Rais na nashauri serikali kama mbunge kwamba ichukue hatua kubwa za kinidhamu ambazo zitafanya swala hili halitoendelea sana la madawa ya kulevya, Na iwe ni mwisho. Tuhakikishe tutafute mwarobaini hasa wa kuliondoa kabisa jambo hili na tusizungumze tena suala la madawa ya kulevya.